Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawakaribisha katika chaneli ya Padre Rogers Kiwango. Tu katika Dominika ya 31 ya mwaka A wa Kanisa. Basi endelea kusubscribe katika chaneli hii basi ili tuweze kuwa jamii kubwa basi yenye kutafakari neno la Mungu na kushirikishana juu ya yale ambayo Yesu anatufundisha katika maisha yetu ya kila siku. Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Basi Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu, na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawalika katika chaneli hii basi kuendelea kusubscribe. Sasa mada ambayo leo Yesu anataka kutufundisha, Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha siku ya leo, tukiangalia katika somo la kwanza katika kitabu cha Nabii Malaki na katika Injili ya Mathayo, inazungumza juu ya uongozi. Na masomo ya leo yamejikita katika kutupa mada ambayo ni ya kujitafakari kila mmoja wetu, maana kila mmoja wetu ni kiongozi, kila mmoja wetu ni mwanafunzi wa Yesu. Sasa leo tunafundishwa juu ya mwanafunzi wa Yesu anapaswa kuwaje? Je, kiongozi anapaswa kuwaje? Sasa tunafundisha wanafunzi wa Yesu wasiwapenda makuu kama walivyo walimu wa sheria na Mafarisayo. Sasa tukisoma katika sura ya 23 basi imejaa mashambulizi makali dhidi ya tabia ya walimu wa sheria na Mafarisayo. Katika aya ya 12 za mwanzo basi wanafunzi wa Yesu wanaonywa waepukane na tabia mbaya ya kupenda makuu. Lakini wanaonya, lakini hapo hapo wanatakiwa wakariri mamlaka ya walimu wa sheria. Wanaosikiliza maneno haya ni umati wa watu pamoja na wanafunzi wake. Katika hotuba ya mlimani, wanafunzi wa Yesu walitajwa kwanza kama wahusika wakuu katika mada hii ya uongozi. Alafu ulitajwa umati wa watu. Makundi haya mawili basi yalidharauliwa na Mafarisayo na walimu wa sheria, sababu hayakuzingatia kwa ukamilifu sheria za Kiyahudi. Sasa mamlaka ya walimu wa sheria na Mafarisayo yanaelezwa kuwa wanakalia kiti cha Musa. Yesu alikiri mamlaka ya walimu wa sheria ya kufundisha rasmi maandiko matakatifu. Kwa hiyo mafundisho yao yanastahili kuzingatiwa, lakini matendo yao sivyo. Ndipo sasa Kasoro za hao wanaokalia kiti cha Musa zinaelezwa. Makosa ya walimu wa sheria na Mafarisayo yanaainishwa katika sehemu kuu mbili. Moja, hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani. Mizigo hiyo ni sheria nyingi, sheria hizi nyingi ambazo ni kama 613 pamoja na maelezo yake. Pamoja na maelezo yake. Ilifikia hatua kuwa watu wengi iliwawia vigumu kuzijua, achilia mbali kuzishika sheria hizo. Walimu wenyewe vile vile walikuwa na ufundi wa kuzikiuka sheria hizo kwa ujanja bila kujulikana. Ukitaka kujua walivyokuwa wanaishi kwa ujanja ujanja katika sheria hizi, basi unaweza kusoma katika Injili ya Marko sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 23. Kosa la pili basi, wao hufanya matendo yao yote ili watu wawaone. Sentensi hii hufuatiwa na mifano halisi ya matendo yaliyofanywa ili watu wayaone, nayo ni kama haya: kuvaa mavazi ya pekee, kukalia viti vya heshima, kupenda kusalimiwa kwa heshima. Na kihistoria ilijulikana kuwa kweli walimu wa sheria walitafuta na kupigania nafasi ambazo ziliwawezesha kuonekana na kuheshimiwa. Hali hiyo haitakiwi kwa wanafunzi wa Yesu, kutaka kujionyesha, kutaka kuvaa mavazi, kutaka kukaa mbele ya watu kujionyesha kwamba wewe ni mzuri, wewe ni kiongozi bora. Kwa Yesu haitakiwi. Sasa licha ya kuwepa vitendo hivyo vilivyotajwa, basi Yesu anawakataza wanafunzi wake wasiite rabi, wasiite mwalimu au baba au bwana. Mwalimu wa Kiyahudi alijisikia kuwa ndiye kiungo kati ya watu na Mungu. Ndio ilikuwa utamaduni wao. Yesu aliyajua maandiko matakatifu, maelezo na mapokeo ya wazee. Rabi maana yake mzee wangu, bwana mkubwa wangu. Ilikuwa fahari kuitwa hivyo. Baba wa familia alikuwa na neno la mwisho katika kila swala. Alimnyanyasa mama na watoto. Na mamlaka ya baba katika familia za Kiyahudi basi zilikuwa ni kubwa. Mamlaka ya kikubwa. Walikuwa na mamlaka ya kufanya wanachokitaka. Bwana ndivyo alivyoitwa watu wakubwa na viongozi hawa na utunzaji wa vyeo vyao. Sasa Yesu hakatazi tu utunzaji wa vyeo hivi, bali anakataza tabia zinazoambatana na vyeo hivyo. Sasa jumuiya mpya kama sisi, jumuiya mpya mimi na wewe, basi iliyoanzishwa inahitaji mfumo mpya na maadili mapya. Katika jumuiya hiyo basi hazitakiwi watu wanaojiweka mahali pa juu sana na kupenda kuheshimiwa na kutoa amri. Katika mazingira ya Yesu, watu waliojiweka juu kabisa walikuwa mwalimu, baba na bwana. Kwa hiyo Yesu alitumia lugha inayoeleweka kwa watu wake aliposema, kati yenu asiwe mtu anayejiita rabi, baba na bwana. Hii ndio Yesu anatufundisha siku ya leo. Anatufundisha namna gani ya kuishi kama kiongozi. Ndio maana leo tunapewa juu ya mambo mabaya ambayo kama kiongozi tunabidi tufuate. Kiongozi lazima awe ni mtu mwenye msimamo, mtu ambaye hatetereki, mtu ambaye amenyoka. Hii ndio Yesu anayetufundisha siku ya leo. Sasa kuna watu wengine Njia zao hazieleweki eleweki. Wana maisha ambayo hayaeleweki eleweki, wanafanya kama wanavyojua wao. Wanachokisema si wanachokiishi, wanachokiishi ni wanachokisema. Yesu anatuambia uongozi wa namna hiyo haufai. Yesu anaongea vile vile, anakosoa juu ya hawa watu ambao wanakuwa na maisha wanakuwa na sura mbili katika maadili. Yaani wanakuwa na vitu viwili, wanakuwa na maisha mawili. Yaani mtu anakuwa na mambo mawili kwa wakati mmoja. Tunaita maisha ya aina mbili. Wanawaambia watu wengine wabebe mizigo, lakini hao hata kugusa, hata kubeba mizigo yao, hata kugusa kwa kidole hawataki. Haya maisha ya kuwa na sura mbili, Yesu anakosoa kwa uongozi wa namna hiyo haufai. Vile vile anakosoa juu ya watu kuwa waongo. Anakosoa juu ya watu kuwa waongo. Wanapenda kujiona kwamba wao ndo kila kitu. Yesu anakosoa uongozi wa namna hiyo. Na anatupa uongozi basi wa kufuata. Anatupa uongozi ambao kila mmoja wetu basi anapaswa kufanya. Na uongozi anaoeleza ni uongozi ambao unahakika kila mmoja anapata haki sawa. Tunaishi kama ndugu. Ndio anachotaka Yesu, tuishi kama ndugu. Vile vile hataki mtu kujiita mimi mheshimiwa, mkuu, bwana mkubwa. Hataki maneno ya namna hiyo. Ndio maana anasema kwamba mwalimu ni mmoja tu, na Bwana ni mmoja tu ambaye yuko mbinguni. Sababu tumfuate yeye, tufuate mfano wake. Ukiwa kama kiongozi basi, ukiwa kama mfuasi wa Yesu Kristo basi, tunabidi tumfuate yeye kama Bwana na mwalimu wetu. Anatufundisha vile vile namna ya kujitoa. Kiongozi ni kujitoa. Ndio maana anatupa tabia za kiongozi. Tabia za kiongozi ni kama zipi sasa? Anatuambia kwamba kila kiongozi, uongozi huo ni wito. Kuwa kiongozi ni wito wa kutoa huduma kwa watu. Kila kiongozi anapaswa kutambua kwamba uongozi huo ni umepewa na Mwenyezi Mungu, ni wito. Sasa kama ni wito, unabidi utimize wajibu wako. Sasa tutatengenezaje jamii basi yenye kujua wito wao kama kiongozi? Tuanze kwenye familia zetu, tutengeneze. Tuwafundishe watoto maadili juu ya kuwa viongozi wazuri, viongozi wenye kuheshimu madaraka, viongozi wenye kuheshimu jamii wanazotoka. Vijana wanaoingia seminarini ili waweze kuwa mapadi wazuri, bila sasa inabidi tuwafundishe maadili ya uongozi mzuri. Mtu yeyote anataka kuwa kiongozi, anataka kuwa mbunge, kuwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa serikali, mwenyekiti wa chama, lazima tuelewe kwamba kila nafasi unayoiomba basi huo ni wito umepewa na Mwenyezi Mungu, umepewa wito huo watumikie watu, tutimize. Ndio maana Mtakatifu Paulo anatufundisha basi katika maneno anatuambia kwamba kwa sababu hiyo sisi nasi tumshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe wa Mungu mlolisikia kwetu, mlipokea si kama neno la mwanadamu, bali kama neno la Mungu. Ndivyo hivyo kweli kweli litendalo kazi pia ndani yenu nyinyi mnaoamini. Inabidi tutende. Ndio maana anatuambia kwamba utume huu basi wa kutumikia wengine, basi Mtakatifu Paulo anatuambia kwamba ni kujitoa maisha yako, ni kujitoa maisha yako kwa jamii unaiongoza. Sasa kuna watu wengine wanafanya tofauti, badala ya kujitoa kwa watu basi yale ambayo wanapaswa kuwapa wengine basi wanayatumia kwa manufaa yao. Inaweza kawa ni swala la elimu, inaweza kawa ni swala la afya za watu, afya na mahitaji ya watu. Wengine wanatumia kwa manufaa yao wenyewe.
Yesu anatufundisha vile vile katika namna ya uongozi. Basi uongozi lazima kuwa umejiandaa. Mtu huwezi kuwa kiongozi tu bila kusoma, lazima mtu ujiandae, umefundwa vizuri kielimu. Si kielimu tu, maana kwa mwingine tuna watu, kuna viongozi wengi ambao wamesoma, wana ma PhD, wana degree, lakini inapokuja swala la maisha linawapiga chenga. Sasa kiongozi ni kiongozi ambaye amejiandaa, amesoma akaelewa, anaelewa nini maana ya maisha, elimu ya darasani na elimu ya maisha anaijua, anajua namna ya kutatua matatizo ya watu. Maana kiongozi kama kiongozi ni kujua matatizo, watu wana matatizo gani na kutafuta suluhisho la matatizo ya watu. Uangalie namna gani unaweza kujitoa hapo katika matatizo ya watu, namna gani unaweza kutatua matatizo ya watu, namna gani unaweza kujitoa kwa watu. Sasa huyu ndio kiongozi. Ndio maana siku ya leo tunafundishwa mimi na wewe. Tufikirie tu mtu ambaye hajajiandaa. Kwa mfano, mtu anakuwa padri ambaye hajajiandaa. Kila anachofundisha atakuwa anafundisha kitu ambacho hakieleweki. Anafundisha watu neno la Mungu ambalo watu watashindwa kuelewa neno la Mungu. Mtu anakuwa kiongozi alafu hajajiandaa, hana elimu yoyote, hajui matatizo ya watu, atakuwa ni kiongozi wa namna gani? Basi mimi na wewe leo tunafundishwa leo, lazima tuwe tumejiandaa vizuri kielimu, elimu ya darasani na elimu ya maisha. Vile vile kiongozi vile vile anapaswa kuwa mwaminifu. Huwezi kuwa na kiongozi bila kuwa mwaminifu. Lazima uwe mwaminifu, mwaminifu kwa fedha za watu, kwa sababu umeshika maisha ya watu, umeshika kazi za watu, umeshika kila kitu cha watu. Lazima kiongozi awe mwaminifu. Basi tuombe Mwenyezi Mungu katika Dominika hii basi ya 31, basi atupe neema, atupe uelewa, atujaze na neema, basi tuweze kuwa na viongozi bora, si bora viongozi bora ambao wanajua kutatua matatizo ya watu. Basi kila mmoja wetu ni kiongozi. Tunapoanza kwenye familia zetu, baba mama ni kiongozi. Sasa uongozi wako unautumiaje? Uongozi wako kama baba ni unanyanyasa wengine kama Wayahudi walivyokuwa wananyanyasa wake zao na watoto wao? Mama kama mama, unatumiaje uongozi wako kama mama katika familia yako? Kama kaka, kama dada, kama mtoto, nafasi ulionayo unaitumiaje kwa ajili ya wengine? Basi Jumapili ya 31 basi ikawe ni mwanzo wa kutengeneza uongozi mpya, uongozi mpya wenye kufuata, uongozi mpya unaotoa, uongozi mpya ambao ni utume ambao tumepewa kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu ana karama ambayo amepewa ya kuongoza wengine. Basi utume wetu ufanye vizuri kwa ajili ya wengine. Tujitoe maisha yetu. Tujiandae vizuri kielimu, elimu ya darasani na elimu ya maisha, na tuwe waaminifu siku zote. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kutujaza na neema hii ambayo anayetaka katika maisha yetu ya kila siku. Kuwa na furaha Jumapili hii, kila wewe ni kiongozi. Basi naendelea kuhimiza basi kuendelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango, basi ili kuweza kuwa jamii kubwa yenye kusikiliza neno lake na yenye kufuata neno lake siku zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kuwa na Jumapili njema yenye baraka tele. Bye bye.